Jambo ndugu mtazamaji wa Master TZ Online TV, kipindi chako kizuri cha Real Life. Najua umekimisi kwa sababu Ijumaa iliyopita tulikuwa na kipindi kutokana na changamoto moja mbili tatu, lakini leo sasa tumekuletea kipindi bora zaidi na kizuri. Na leo siko peke yangu, mimi naitwa Revi Bishop Montake, lakini leo nina mgeni mzito hapa na nimevaa koti na hisi nitavua baadaye. Karibu sana.
Asante sana.
Ase, mimi siwezi kumtambulisha, huyu ni mtu mzito, itifaki inabidi izingatiwe, ajitambulishe mwenyewe. Mimi ni host wa kipindi. Karibu jitambulishe.
Mimi naitwa Mheshimiwa Ambakisye Stefano Mwakibibi, diwani wa kata ya Kabura.
Ambakisye Stefano Mwakibibi, diwani wa kata ya Kabura. Kama unavyoona ni uzito ndani ya Master TZ. Leo ndani ya nyumba tuna mtu mzito. Na mimi leo niko kwa niaba ya wananchi. Na wewe ndo diwani wetu wa kata ya Kabura, na uhakika unayo mambo mengi sana ya kuzungumza na wananchi wako, lakini pia na kushare na Watanzania wengine kwa ujumla, kwa sababu ninachokiamini madiwani ni watu ambao mna mchango katika kuunda baadhi ya sheria ndogo ndogo, sera, mapendekezo, mpaka yanafika ofisi ya mbunge na kwenda na chakato bungeni, anafika mpaka mwisho. Kwa hiyo ni watu ambao mna nafasi kubwa sana ya kuisaidia nchi pia, sio kata peke yake. Swali langu la kwanza, ndoto ya kuwa diwani ilitoka wapi?
Haikuwepo, lakini kaji ikatokea ghafla na imeshakuwa.
Sawa. Katika uchaguzi wa mwaka 2020 kulikuwa na changamoto nyingi sana, kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho Mheshimiwa Rais aliyekuwa anagombea hakuwa na wapinzani wengi kama watu mliokuwa kwenye kada za chini huko. Ilikupa nini kuwa jasiri licha kuwa waliokuwa wanagombea uliona hawana uwezo? Je, kwako ilikuwa inakupa uhakika zaidi wa kuwa mshindi?
Sio kwamba waliokuwa wanagombea walikuwa hawana uwezo. Walikuwa na uwezo mkubwa, elimu kubwa, lakini kila mtu ana bahati yake. Na kila mtu ana plani zake.
Sawa sawa.
Unaweza kufanya plani gani ili upate kushinda.
Sawa sawa.
Na nakumbuka kwamba kila mtu huwa anakuwa na mashabiki. Kila mtu anakuwa na mashabiki wa kwake. Kwa hiyo unapotaka kwenda kugombea usiangalie ukubwa wa jina fulani wala elimu ya mtu fulani, hapana. Wa kwenye siasa hamna kitu kama hicho. Kwenye siasa wanaangalia mtu, sio elimu, sio madigrii wala masters, hapana. Tunaangalia utu na uchapa kazi.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa katika upande wa elimu tumekuwa na mijadala mingi sana hapa katika kipindi cha Real Life, tukijadiliana na masuala ya elimu na nini, lakini tukaja kuona kuna mazao ambayo hawana elimu kubwa kiasi kile, lakini wamekuwa mchango mkubwa kwa jamii. Baadhi yao ni wabunge na madiwani ambao wengine wanawachukulia kama watu wa kawaida, lakini pamoja na hizo elimu ndogo kuna vitu vikubwa wanavifanya. Sawa. Na diwani katika hapa Tanzania, diwani mimi ninachokifahamu mimi, diwani ni mwakilishi wa wananchi katika level ya kata. Mwakilishi wa wananchi katika kata. Wewe katika kata yako ya Kabura umejitengenezea utaratibu wa namna ya kuwawakilisha wananchi?
Ndo kama mnavyoona wananchi tunawakilisha. Tunavyoomba kula kwa wananchi, tunaomba kula ili tuwawakilishe wananchi. Na tunawakilisha wananchi kwa mambo mengi sana, mengi sana, ikiwemo kuomba miradi mbalimbali, kuchapa kazi kwa kushirikiana na wananchi. Sio kwamba labda unaomba tu ridhaa kwa wananchi, lakini kusiwe na jambo la kuwawakilisha wananchi. Hapana. Lazima wawakilishe wananchi, kile wanachokihitaji lazima wakipate, kwa sababu mimi ndo mwakilishi wao.
Mradi mmoja wa maendeleo ambao unadhani kwamba ni wa kihistoria katika uongozi wako, japokuwa ni kipindi kidogo tu sasa katika uongozi wako, lakini unadhani kwamba hili jambo ni alama na ni historia hata vizazi vijavyo?
Tumefanya miradi mingi sana kwenye kata yangu, lakini kubwa kuliko ni ujenzi wa shule ya sekondari ya Ndembo. Hiyo ndo kubwa kuliko.
Ujenzi wa shule ya sekondari ya Ndembo.
Yeah.
Hiyo umeanza nayo kuanzia sifuri?
Hiyo tumeanza nayo kuanzia zero mpaka hatua tulionayo sasa hivi, mpaka serikali inaweka hela.
Na inafanya kazi?
Bado hatujaanza, tunatarajia Januari tuanze pale na form 1 2022.
Wananchi wa kata ya Kabura mmepata chuma. Kichuma kinasema kwamba miongoni mwa maendeleo, yeye kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, sio kama mwanasiasa, kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo amehakikisha kwamba gurudumu la elimu inakuwa ni kipaumbele kwenye maisha yake kama alivyowaahidi wananchi. Mnapowaahidi wananchi huwa muangalii chama, si ndio? Kwa maana hiyo tunategemea watakaosoma pale ni wananchi wa vyama vyote.
Huwa shule yani kwa upande wa shule huwa haichagui vyama kama unavyojua.
Sio na maendeleo pia?
Ya, hapana. Maendeleo hayachagui chama. Hapana, hapana. Wala shule haichagui chama. Ile shule ni ya wananchi wote. Uwe Chadema, CTLP, wala utasoma pale.
Sawa sawa. Katika mradi wa shule ambao inajengwa katika kata yako ya Kabura, kijiji cha Ndembo, unatarajia mwakani endapo Mungu akasaidia shule ikaanza kufanya kazi, maono yako ni yapi katika ule mradi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo katika kata yako?
Maono yangu kwenye ule mradi wa shule, nategemea shule ifanye vizuri zaidi. Tunataka iongoze kwenye halmashauri ya Busokelo, na hiyo ndio nia yetu. Na sio Busokelo tu, mpaka kitaifa.
Sawa sawa. Jamani, kuna watu wa kuombea vijana kama hawa ambao wamethubutu na wanafanya mipango mikubwa kama hii. Hebu sikiza kwa makini. Mpango mkubwa ni kwanza, moja, tuanzie kwenye halmashauri yetu. Tuende. Na haya ni maono unaoona yataanza kutimia baada ya miaka mingapi?
Mimi nafikiria kuanzia ni mara tu itakapoanza. Mara baada itakapoanza, tunataka tuanze na nguvu kubwa toka mwanzo mpaka mwisho. Kwenye halmashauri yetu hii tutaanza na mitihani ya ile ya NECTA form 2. Tunataka tuonyeshe kwamba sisi tuna uwezo mkubwa.
Nataka kuburuza.
Tumeanza kwa nguvu ujenzi na hata matokeo pia tunataka tupokee matokeo ya nguvu. Na hilo tumejipanga kusimamia kuhakikisha kila kitu tutakachokipanga kinawezekana.
Huyo ndo mwenyekiti wa kamati ya maendeleo katika kata ya Kabura. Kama ulikuwa hujui, nikujuze tu kwamba diwani ni mwenyekiti wa maendeleo katika kata yake. Na kitu kingine kwako ninachokijua, diwani ni mtunzi au mpitishaji wa sheria ndogo ndogo ambazo nadhani zinaweza zikawa zinafaa katika kata yake au katika halmashauri, kwa sababu kunakuwa na baraza la madiwani obviously. Wewe kama diwani, kuna sheria ambazo unaziona kwamba zinahitaji kuboreshwa, maana unahusika katika huu mchakato. Je, unadhani kuna sheria zinapaswa kuboreshwa? Kama jibu ni ndio, au zibaki vile vile, lakini pia au unadhani kuna sheria ndogo ndogo zinazopaswa kuundwa ili kuleta ubora katika kata yako? Kwa sababu katika kata yako kuna sheria ndogo ndogo, tukiachana na kata zingine, tuache vitu vya general. Wewe katika kata yako nadhani ni sheria gani ndogo ndogo ambazo zikiundwa zitachangia hasa katika maendeleo ya jamii?
Nafikiri kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele, miaka inavyozidi kusogea, tunakuwa na mambo mengi yanayobadilika. Lakini kwa kipindi hiki kifupi ambacho mimi nimekaa madarakani takribani nakaribia mwaka sasa, kuna mambo mengi mengi madogo ambayo yatapaswa kubadilika kulingana na wakati tuliopo sasa, lakini sitaweza kuyazungumzia hayo kwamba ni yepi ambayo yatapaswa kubadilika. Tumalize kwanza hiki kipindi na hii miradi tulionayo, tukishaimaliza ndipo tutaanza na utaratibu mwingine.
Sio tu katika kata ya Kabula, lakini katika maeneo mengi kumekuwa na tatizo la kilio cha maji. Kwako kuna mradi wa maji?
Miradi ya maji kwangu ipo, sio mmoja. Nina miradi mingi sana blaza. Nina mradi wa maji Kanyerere, unaitwa Kanyerere Tunguru. Tuna mradi wa maji unaitwa Kapyu. Tuna mradi wa maji mkubwa unaitwa Ikama Mbande. Kwa mradi ipo mingi sana blaza.
Maji yanatoka?
Kwa upande wa Kanyerere Tunguru hivi sasa hivi tupo hatua za mwisho. Tumeshajenga matenki. Juzi kati hapa kama wiki mbili zimepita, wameshaleta mabomba yale madogo kwa ajili ya kutoa maji kwenye Kwa ajili ya kutoa maji kwenye bomba kubwa kupeleka kwenye kituo cha maji. Kwa hiyo nafikiri ndani ya huu mwezi, mwishoni mwa huu mwezi, maji yataanza kuwafikia wananchi.
Sawa.
Lakini kwa upande wa Kapyo, Kapyo ni sawa sambamba na Kanyerere Tungulu. Kwa upande wa mradi wa maji mkubwa, tenki la Mano linalosambaza maji Ndembo na Ikama Mbande lilikuwa na tatizo kidogo kipindi cha nyuma, maji tulikuwa tupati kwa wakati, lakini tukagundua kwamba yale maji hayakizi kiwango kutokana na lile tenki lilivyokuwa kubwa. Tenki ni kubwa zaidi, kwa maji yanayoingia pale yanakuwa sio mengi, kwa ikawa inalazimika maji kutoka mara tatu kwa wiki, mara nne kwa wiki, aidha hata kwa wiki yakatoka mara moja. Lakini sasa hizi wataalamu wetu wameshafanya mabadiliko, tumeshaona mabadiliko makubwa sasa hivi. Yale maji nafikiri tunayapata kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jioni yanafungwa, asubuhi tunapata. Kwa sababu tenki linavuna maji kidogo, kwa hata kuwa na uwezo wa kutoka masaa 24 mfululizo. Yeah.
Sawa. Katika uongozi wako wa mwaka mmoja katika kata yako ya Kabura kuna mafanikio mengi sana yametokea. Unaweza ukataja ni mafanikio unavyoona umefanikiwa vipi katika uongozi wako wa mwaka mmoja? Kipindi kidogo tu cha mwaka mmoja, ni mangapi ambayo uliahidi kwa wananchi na unamshukuru Mungu kwamba umeyatekeleza?
Moja ya mambo tuliahidi kwa wananchi na tunaona yanatekelezeka ni pamoja na ujenzi wa shule ya sekondari Ndembo. Hilo moja kwa moja tulivyokuwa tunajinadi kwa wananchi, tuliahidi tutafanya kazi usiku na mchana, lazima tujenge shule. Na ndo kama hivyo unavyoona shule tumeshajenga na mwakani vijana wanaanza pale.
Sawa. Ni ndani ya mwaka mmoja shule inajengwa, ilianza kuwa ahadi lakini sasa inajengwa. Na mimi naomba Master TZ watatuletea ile shule. Tunaruhusiwa kupata picha ya muonekano wa ile shule alafu kisha tukaionyesha tu angalau kwa wananchi walioko mbali, kwa sababu unajua una wananchi wa Ndembo ambao wako Dar es Salaam, wako Mwanza, wako wapi na wanataka kujua kinachoendelea nyumbani.
Yeah.
Sawa. Hiyo ni faida au ni mafanikio fulani ambayo yamepatikana katika uongozi wa diwani wetu Amba, na wengi wanamuita Amba. Sawa, una manage vipi muda wako wa kazi na muda wa uongozi?
Muda wa kazi na muda wa uongozi tunautengeneza tu. Unajua sisi kazi zetu pale unapokuwa unachukua fomu na kuijaza, unapotaka kugombea wanakuambia lazima uwe na kazi yako maalum. Kwa maana hiyo kuna muda nitafanya kazi ya kwangu, kuna muda nitafanya kazi ya wananchi. Yeah.
Sawa. Tatizo kubwa linalosumbua nchi ya Tanzania mpaka sasa tangu enzi za Mwalimu, umaskini. Sasa moja ya kazi zako kama diwani ni kuhakikisha unapigana vita dhidi ya umaskini. Unafanya juhudi gani kupigana yani unafanya juhudi gani kuhakikisha kwamba unapigana na vita ya umaskini katika kata yako?
Kwanza blaza, nikwambie ukweli, Tanzania sio maskini. Asilimia kubwa watu ndo maskini wa mawazo. Lakini Tanzania sio maskini, Tanzania ni tajiri. Uvivu wa watu kufanya kazi ndio unaopelekea Tanzania ionekane maskini. Lakini Tanzania tuna kila kitu, kila kitu kipo cha kujivunia. Tukifanya kazi sisi ni matajiri blaza. Huwezi ukaniambia leo hii Tanzania ni maskini wakati kila kitu kipo na kila zao linakubali. Utasemaje Tanzania ni maskini blaza?
Sawa, katika kata yako, kwa sababu tunaona katika kata yako unaweza kukuta vijana wengi kama ulivyosema uvivu. Kuna vijana ni wavivu, hawataki kabisa kufanya kazi, na hawa ni nasema, naweza kusema kwa namna moja ama nyingine ni wahalifu wa baadaye. Sasa chanzo kikubwa cha huo uhalifu wanaofanya ni umaskini, kwa sababu ungesema uvivu ni umaskini of course. Sasa wewe Wale vijana ambao unaona kabisa asubuhi ishaingia kilabuni, ikifika saa 4 anayumba, yuko mtaani, yani ni maisha anayumba na maisha ashapiga pombe, amelewa vibaya sana, na unakutana naye unaona kabisa ni kijana wangu huyu, anakaa pale mahali fulani mahali fulani. Wewe unatengeneza namna gani kuhakikisha kwamba vijana hawa wanakuwa kama, kwa sababu nawe pia ni kijana na mimi najua kiongozi ni picha, kwa wanaoitazama lazima watakuwa tukikutazama wewe tunajua na vijana wako kwa kama hivyo. Sasa inakuwaje kijana ambaye ilibidi akalime anakuwa saa 4 au saa 2 yuko kilabuni? Wewe unachukua hatua gani kwa vitu kama hivyo?
Kwanza katika hilo kaka, kwenye kata yangu sina watu wa aina hiyo. Walikuwepo, lakini toka nimeanza mimi nilishawaagiza vijana wangu watendaji wote wa vijiji pamoja na mtendaji wa kata. Hatuhitaji mtu wa aina yoyote kulewa pombe wala kufungua kilabu kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Muda wa pombe ni kuanzia saa 9 na kuendelea na mwisho ni saa 6. Kwa huo muda wa asubuhi mpaka saa 8 na muda wa kuanzia saa 6 mpaka tena saa 8 mchana, hatuhitaji kuona mtu yoyote anajihusisha na kilevi. Tunataka watu wafanye kazi.